الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أنواع الطواغيت، Sampuli za hawa mataghut. Qala Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wat-tawaghitu kathirun, matawaghit ni wengi. Wa ruusuhum khamsa, lakini wakubwa wao ni watano. Iblisu laanahu Allah, wa man ubida wa huwa radhi, anayeabudiwa na hali yuko radhi kuabudiwa huko. Wa kwanza kabisa katika tawaghit Iblisu laanahu Allah. Kadhalik wa man ubida wa huwa radhi, anayeabudiwa na huko yuko radhi kuabudiwa pia ni katika tawaghit. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, qawluhu wat-tawaghitu kathirun wa ru'usuhum khamsa. Qala at-tawaghitu alladhina yantabiqu alayhim hadha at-ta'rif, tawaghiti ambao inawafikia taarifu hii, maelezo haya yanawafikia. Kullu ma'budin au matbu'in au muta'in kathirun, kila anayeabudiwa au anayefuatwa au anayetiiwa ni wengi hawa. Walakin ruusuhum khamsa, yani akabirahum khamsa, lakini wakubwa wao hawa ni watano. Alawwal Iblisu laanahu Allah, wa kwanza katika hawa tawaghit ni Iblis, Allah amlani, ay taradahu Allahu wa abadahu an rahmatihi, Allah amfukuze na amweke mbali na rehema zake huyo Iblis, bisababi annahu mtanaa ani sujudi li Adam, kwa sababu alikataa kumsujudia Nabii Adam wakati Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha malaika wamsujudie Adam, na Iblis alikuwa ndani ya hao malaika, si katika malaika Iblis, lakini alikuwa akimwabudu Allah pamoja na malaika hao wa Allah. Kwa yeye akakataa kumsujudia Nabii Adam. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Alikataa kumsujudia Adam kibri kwa kibri na kwa hasad. Qala wa asa Allah subhanahu wa ta'ala, Iblis akamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, watakabbara, na akafanya kibri. Waqala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Iblisi akasema mimi ni bora kuliko huyu Adam. Waqala ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko Adam. Khalaqtani min nar, mimi umeniumba kwa moto. Wa khalaqtahu min tin, na huyu umemuumba kwa udongo. Faasa amra Allah, Iblisi akaasi amri ya Allah ya kumsujudia Adam sujuda tahiyya, si kusujudi kwa kumwabudu, ni kusujudu kwa maamkuzi. Idhan faasa amra Allah, Iblisi akaasi amri ya Allah, watakabbara, akafanya kibri. Falaanahu Allahu wataradahu wa abadahu, Allah akamlani na akamfukuza katika rehema yake na kumweka mbali na rehema zake huyu Iblis. Qala Sheikh hafidhahullah, wasummiya Iblisu, ameitwa jina hili Iblis, qila liannahu ublisa min arrahma, kwa sababu amewekwa mbali na rehma, yani yaisa min arrahma, amekata tamaa na kupata rehma ya Allah.
Falmublisu huwa liyaisu min ash-shay, almublis ni yule mwenye kukata tamaa na jambo. Fa iblisu laanahu Allah rasu tawaghit, kwa Iblis Allah amlani ndiyo mkubwa wa matawaghiti wote. Liannahu huwa alladhi ya'muru biibadati ghairi llah, sababu Iblis ndiye anaamrisha kumwabudu asiyekuwa Allah. Wa huwa alladhi ya'muru biittiba'i ghairi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na yeye Iblis ndiye anayeamrisha kufuatwa asiyekuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa alladhi ya'muru bitaati ghairi llah, na yeye Iblis ndiye anayeamrisha kutiiwa asiyekuwa Allah, bitahlil, kwa kuhalalisha baadhi ya mambo, watahrim, na kuharamisha mengine. Fa iblisu huwa masdaru sharri wa huwa rasu tawaghit, kwa Iblis ndiyo chanzo cha shari zote na ndiye mkubwa wa matawaghiti huyo Iblis. Athani, tawaghuti wa pili, man ubida wa huwa radhi, ni anayeabudiwa na hali yuko radhi kuabudiwa. Hakuna shaka kwamba anayeabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika lah. Lakini ikitokea mtu naye anawaamrisha wenzake wamuabudu, huyu pia ni katika tawaghiti. Man ubida wa huwa radhi, mwenye kuabudiwa na hali yeye yuko radhi. Ai ubida wa huwa radhin biibadati nnasi lahu, anaabudiwa na yuko radhi watu kumwabudu, fahuwa taghut, huyo pia ni taghut. Yoyote anayeabudiwa na mtu yoyote, hata kama mtu yuko nyumbani kwake na watoto wake na mke wake, anamwamrisha mke amwabudu, huyo pia atakuwa ni taghut. Umefahamu eh? Mtu yoyote anayemwamrisha mwenzake amwabudu min dunillah, huyo ni taghut. Amma man ubida wa huwa ghairu radhi bidhalik fala yadkhulu fi hadha, ama anayeabudiwa na yeye mwenyewe hayuko radhi hilo jambo la kuabudiwa, fala yadkhulu fi hadha, huyo haingii katika tawaghit. Anayeabudiwa na yeye mwenyewe anakataa, hayuko radhi kuabudiwa, hadha la yadkhulu fi hadha, haingii katika jambo hili. Lianna Isa alayhi salatu wassalam ubida min dunillah, sababu Nabii Isa alayhi salatu wassalam aliabudiwa badali ya Allah, walakinahu ghairu radhin bidhalik, lakini yeye hayuko radhi kuabudiwa. Kwa Nabii Isa haitwi kwamba ni katika tawaghit, sababu ilikuwa hayuko radhi. Kadhalik wa ummuhu, na mama yake, wa Uzair, na Uzair katika Mayahudi aliabudiwa na hayuko radhi, wal awliyau, na mawalii, wasalihun, na watu wema, min ibadillah, katika waja wa Allah, la yarlauna bihadha, hawaridhii jambo hili, bal kanu yunkiruna hadha, bali walikuwa wakikanusha jambo hili na kulikataa jambo la kuabudiwa min dunillah, kama wale wanaomwabudu Sheikh As-Salafi Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullahu ta'ala. Hadha kana min ulamai al-Hanabila, alikuwa ni katika maulama wa madhehebu ya Imamu Ahmad. Kana salihan salafiyan. Alipofariki wakamzushia mambo mengi na kumwabudu badali ya Allah. Baada ya kufariki ndio akamfanyia hizi nyiradi wanazozisoma hizi za kukohoa kohoa, mwenyewe wala hayuko radhi wala hayumo. Wamemzulia mambo mengi sana. Mara anasema kwamba siku moja Malakul Maut alichukua roho za watu ili kupanda nazo, Abdul Qadir Jailani akamfuata juu, akampokonya lile jikapu la roho za watu. Urongo mtupu, kadhib. Si aliwaambia nani kwamba Malakul Maut ana jikapu, amebeba jikapu au jigunia la roho za watu? Basi wanasema wao tu.
Idhan hawa wote hawa waliabudiwa na hawako radhi. Uzair, waqalat alyahudu Uzair ibn Allah waqalat an-nasara almasih ibn Allah. Mayahudi walisema Uzair huyu ni mtoto wa Allah, Wakristo nao wakasema Isa ni mtoto wa Allah. Kwa walikuwa wakiwaabudu min dunillah, na wao wenyewe hawako radhi, hawaingii katika hawa tawaghith. Wayuharibuna man fa'alahu, watu wema wasalihuna min ibadillah la yardhauna bihadha bal kanu yunkiruna hadha wayuharibuna man fa'alahu. Watu wema katika waja wa Allah hawaridhii jambo hili la kuabudiwa, bali walikuwa wakilipinga. Wayuharibuna man fa'alahu, na walikuwa wanampiga vita anayefanya hivyo. Faman ubida wa huwa radhin bidhalik fala yusamma taghuta. Kwa hiyo anayeabudiwa na hayuko radhi kuabudiwa, huyo haitwi taghut. Anaitwa taghut ni yule anayeabudiwa na yuko radhi kuabudiwa. Qala Sheikh, walidhalik lamma anzala Allahu qawlahu innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannam antum laha waridun fariha almushrikun. Allah alipoteremsha aya hii, nyinyi na hao wanaoabudu badali ya Allah ni kuni za jahannam, nyinyi ni wenye kuingia katika jahannamu hiyo. Innakum wama ta'buduna min duni llah hasabu jahannama antum laha waridun fariha almushrikun, washirikina walifurahika. Waqalu nahnu na'budu almasiha wa na'budu wa na'budu idhan hum ma'ana fi nnar. Wakafurahika kwa sababu hii, sababu Allah amesema nyinyi na hivyo mnavyoviabudu badali ya Allah ni kuni za jahannam. Wakafurahika kwamba wao na hawa kina Masih na wengineo wote watakwenda motoni. Wakasema idhan hum ma'ana fi nnar, kwa wao watakuwa na sisi motoni. Faanzala Allahu ta'ala innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha wa hum fima ishtahat anfusuhum khalidun. Wale ambao sabaqat lahum minna alhusna, umetangulia kwao husna, wema, kufanya wema, hao ni wenye kuwekwa mbali na moto. Innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubadun, hao ni wenye kuwekwa mbali na moto. La yasmauna hasisaha, hawatasikia hata sauti ya moto. Wa hum fima ishtahat anfusuhum khalidun, na wao kwa yale ambao nafsi zao zimeyatamani ni wenye kukaa milele peponi. Wa fil ayati al-ukhra qalu wa qalu aalihatuna khairun am hu ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun. Waqalu, walisema hawa washirikina, aalihatuna khairun am hu, yaanuna Isa alayhi salam, je, waungu wetu ni bora sana au huyu Isa? Thumma qal ma darabuhu laka illa jadala, hakukupigia mfano wewe isipokuwa kwa ajili ya mjadala tu. Bal hum qaumun khasimun, bali hao ni watu mahasimu wako. In huwa illa abdun an'amna alayhi, hakuwa Isa isipokuwa ni mja tumemneemesha. Waja'alnahu mathalan libani Israil, na tukamjalia ni mfano kwa Banu Israil. Fahuwa abdullah, wa Isa ni mja wa Allah. Wala yarda an yu'bada min dunillah, na haridhii Nabii Isa kuabudiwa badali ya Allah, haridhii hilo. Bal ba'athahu Allahu biinkari dhalik, bali Allah alimtumiliza kwa kupinga hilo la kufanywa yeye anaabudiwa min dunillah. Qala ta'ala ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Allah subhanahu wa ta'ala akimsemea Nabii Isa, ma qultu lahum Illa ma amartani bihi an i'budu llaha rabbi wa rabbakum, sikuwaambia isipokuwa yale ulioniamrisha niwaambie kwamba mwabuduni Allah mola wangu na mola wenu. Haya ndio nilowaambia. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi, sijawaambia isipokuwa yale ambayo wewe Allah umeniamrisha niwaambie. Yapi? Ani'budu llaha rabbi wa rabbukum wa rabbakum, kwamba muabuduni Allah mola wangu na mola wenu. Haya ndio nilowaambia. Idhan falladhi ubida wa huwa ghairu radhin bidhalik la yadkhulu fi hadha alwa'id, mtu anayeabudiwa na hayuko radhi kuabudiwa, huyo haingii katika makamio haya ya adhabu. Wala yakunu taghuta, wala hawi ni taghuti. Aliyeabudiwa na hayuko radhi haingii katika makamio haya. Innakum wama ta'buduna min duni llah hasabu jahannama antum laha waridun. Idhan falladhi ubida wa huwa ghairu radin la yadkhulu fi hadha alwa'id wala yakunu taghutan li'annahu munkirun lidhalik, anayeabudiwa na hayuko radhi kuabudiwa haingii katika makamio haya ya adhabu na hawi ni taghut, kwa sababu anapinga hilo la kuabudiwa. Lianna taghuta huwa alladhi yarda bi an yu'bada min duni llahi azza wa jalla. Taghut ni yule anayeridhiwa kuabudiwa badali ya Allah azza wa jalla, huyo ndio taghut. Anayeridhia kuabudiwa badali ya Allah, huyo ndio taghut. Kadhalik wa man daa nnasa ila ibadati nafsihi, ni katika hawa matawaghut, man daa nnasa, mwenye kuwalingania watu, ila ibadati nafsihi, kuiabudu nafsi yake, huyo pia ni katika tawaghit. Qala wathalith man daa nnasa ila ibadati nafsihi mithla ruusi lmushrikin alladhina yad'una nnasa ila ibadati anfusihim, mfano wale wakubwa washirikina ambao wanawalingania watu waziabudu nafsi zao, mithla Firaun, mfano wa Firaun. Firaun qala faqala ana rabbukumul a'la. Kwa Firaun ni katika tawaghiti, sababu alisema mimi ndiye mola wenu mkubwa. Kadhalik wa mithlu Numrud wa mithlu ghulati sufiya alladhina yad'una an-nasa ila ibadatihim, mfano wa hao masufi wanaowalingania watu wa waabudu. Hatta innahum yusuna an-nasa an ya'buduhum ba'da ma yamutun, mpaka wao wanawahusia watu wa waabudu baada ya kufa. Wanaabudu wakiwa hai na baada ya kufa pia wanawaabudu. Fayaqulu ahaduhum idha a'yatkumul umuru fa'atau ila qabri, wanasema baadhi yao hao mawalii masufi, mawalii wa kisufi, wanawaambia wale wafuasi wao, idha a'yatkumul umuru fa'tu ila qabrihi, ay idha a'jaztukumul umur, mambo yakiwashinda. Idha a'jazatkumul umuru fa'tu ila qabri, mambo yakiwashinda njooni katika kabri yangu. Wala yahulu bainakum wa baina hafnatin min turab, hakuna kinachozuia baina yenu na baina ya kofi la mchanga, hakuna kinachozuia. Njooni mniombe, ndio maana yake, njooni mniombe katika kabri yangu. Mambo yakiwashinda, mkikwama katika mambo yenu, njooni katika kabri yangu mniombe. Na hakuna shaka kwamba dua ni katika ibada, sio ibada ni kwenda kumsujudia pale kaburi na kwenda kurukuu, la, nafsi ya kumwomba maiti ndiyo ibada. Addu'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada hiyo.
Kwa mtu anayemuomba maiti pale katika kabri tayari amemuomba maiti huyo badala ya kumwomba Allah. Dua ni ibada. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, anasema Mola wenu niombeni nitawakubalia dua zenu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, wale wanaofanya kibri kuniomba wataingia jahannam hali ya kuwa ni madhalili. Kuonesha kwamba dua ni ibada, dua ni katika ibada anazoabudiwa Allah azza wa jalla. Kwa mtu anapomuomba maiti tayari huwa amemwabudu maiti huyo kwa kufanya jambo hilo la ibada anaoabudiwa Allah akamfanyia maiti. Wanasikika masufi kwa maneno yao kusema kwamba hakuna dalili inayokataza kuomba maiti. Hizi clip zilitembea huko, si kwamba nawazulia urongo, la, walisema hivyo kwamba hakuna dalili inayokataza kumuomba maiti. Itakuwa hakuna dalili ya ushirikina basi. Itakuwa hakuna dalili ya ushirikina, watu wafanye mambo yao tu, wawaombe maiti. La, la, dalili ziko nyingi. Naam. Idhan idha a'jazatkumul umuru fa'tu ila qabri, mambo yakiwashinda njooni katika kabri yangu. Wala yahulu bainakum wa baina hafnatin min turab, hakuna kinachozuia baina yenu na baina ya kofi la mchanga. Ni kwamba dua zenu zitafika kwangu. Allah anasemaje? In tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Wakiwaomba maiti hawasikii dua zenu, dua zao. Maiti hawasikii chochote. Maiti wanasikia basi miguu ya watu baada ya kuzika wakenda zao, wanasikia viatu kwamba watu wanarudi kwao majumbani, wao wanabaki peke yao makaburini. Wabasi, hakuna kitu kingine wanachosikia. Hii imekuja hadithi ya hilo tu, lakini hakuna kwamba asikia vilio vya watu, asikia honi za magari, hakuna kusikia hivyo. Qala yusuna nnasa an yatu ila quburihim, hawa wanawahusia watu waende katika makaburi yao. Wayaudunahum annahum sayaqumuna bihawaijihim, na wanazingatia kwamba wao watasimamia haja zao. Faman daa nnasa ila ibadati nafsihi, mtu anayewalingania watu waiabudu nafsi yake, hayyan wa maita, iwe yuko hai na amekufa, fahuwa min ruusi tawaghit, huyo ni katika wakubwa wa matawaghiti. Wakadhalik man daa nnasa ila ibadati ghairihi min atawaghit, vile vile anayewalingania watu kumwabudu asiyekuwa yeye katika tawaghit. Wa hum duatu shirki, wale walinganizi wa ushirikina. Haulai tawaghit, hawa pia ni matawaghit. Alladhina yuzayyinuna shirka linnas, wale wanaowapambia ushirikina kwa watu. Alladhina yuzayyinuna shirka linnas, wale wanaopambia ushirikina kwa watu. Wayusammunahu bighairi ismihi, wanaita ushirikina kwa isiyokuwa jina lake. Wayaqulun hadha min babi tawassul, wasema hii ni katika upande na mlango wa kujiweka karibu kwa Allah. Hiyo ndiyo kuupa jina ushirikina isiyokuwa jina lake. Ushirikina wanaita tawassul, ha? Ushirikina wanauita tawassul. Kwa hiyo hawa pia ni katika tawaghit, alladhina yuzayyinuna ashirka linnas wa yusammunahu bighairi ismihi, wanauita ushirikina kwa isiyokuwa jina lake. Wayaquluna hadha min babi tawassul, nasema hii ni katika upande wa tawassul, kujiweka karibu na Allah. Au hadha min babi shafaa, au hii ni katika upande wa shafaa, kumuomba shafaa Allah. Wa hum kathir, na hawa ni wengi wanaotoa majina haya ya ushirikina, kuupa majina ambayo sio.
Qala inna haulai tawaghit, hawa ni matawaghit, liannahum yad'una ila shirki, sababu hawa wanalingania ushirikina. Kwa kila anayelingania ushirikina ni tawaghut. Anasema hirizi zinafaa. Kunao maduati wao hao, duatun ala abwabi jahannam man ata'ahum qadhafuhu fiha, wanasema hirizi zinafaa. Na Mtume anasemaje? Man allaqa tamimatan faqad ashraka, anayevaa hirizi amefanya ushirikina. Wao wanasema hapana, hirizi zinafaa. Idhan inna haulai tawaghit liannahum yad'una ila shirki, hawa ni matawaghit kwa sababu wanalingania ushirikina. Fahum yad'una ila ibadati ghairi llah, kwa wao wanalingania kuabudiwa si kwa Allah. Wayusammuna dhalika bighairi ismihi, wanaita hiyo ushirikina kwa isiyo kwa jina lake. Wayuzayinunahu linnas bishubuhat wa zakhrafi lqauli, wanapamba hiyo kwa watu kwa shubha na pia na maneno walioyapamba. Haulai humu tawaghit, hawa ndio matawaghit. Wa duatu shirki tawaghit, walinganizi wa ushirikina pia ni matawaghit. Wa kullu man ubida min duni llah wa radhiya dhalik, na kila aliyeabudiwa badali ya Allah na akaridhia hilo pia ni tawaghut. Wa kullu man ubida min duni llah wa radhiya bidhalik, kila aliyeabudiwa badali ya Allah na akaridhia kuabudiwa. Au daa nnasa ila ibadati nafsihi, au aliwalingania watu waiabudu nafsi yake. Au daa nnasa ila ibadati ghairi llah, au aliwalingania watu kumwabudu asiyekuwa Allah. Fa innahu min at-tawaghit, huo ni katika tawaghit. Bal huwa min ruusi tawaghit, nasalu llah alafia, bali yeye huyo ni katika wakubwa wa hawa matawaghit, nasalu llah alafia. Mtu anayehalalisha haramu, mtu anahalalisha haramu au anaharamisha halali, halafu kuna watu wakamwabudu na kumsapoti katika hilo, hawa pia ni matawaghit. Mtu anayehalalisha haramu, jambo la haramu yeye analihalalisha, halafu kuna watu wanamwamini katika hilo, hii ndiyo kumwabudu huko. Jambo la tahlil na tahrim liko kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ndiye anayeharamisha mambo akahalalisha mengine. Sasa kuna watu tayari mambo ni ya haramu wanahalalisha, halafu kuna watu wanawaamini katika hilo. Huyu pia ni tawaghuti huyo. Mwanielewa ha? Au nibainishe zaidi? Sibainishi. Mnajua kwamba kuna watu wanahalalisha haramu, halafu kuna watu bado wanawashabikia watu hao. Qala wa man iddaa shay'an min alghaib, anayedai jambo katika mambo ya siri za Allah, kadhalika huu ni katika tawaghit. Wa man iddaa shay'an min alghaib, anayedai jambo moja katika siri za Allah. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, arrabi'u man iddaa shay'an min ilmi alghaib, anayedai jambo katika ujuzi wa siri za Allah. Wa hadha yadkhulu fihi sahara, wanaingia wachawi, walmunajimun, na wale wanaosoma elimu za nyota, walkuhan, na makuhani wanaingia, warramalun, wapiga ramli, wa kullu man yadda'i annahu ya'lamu alghaib, na kila anayedai kwamba anajua siri za Allah. Wayaqulu linnas, na anayewaambia watu sayahsulu lakum kadha wa kadha, litapatikana kwenu jambo kadha wa kadha. Anta sayahsulu laka saada, wewe utapata furaha fulani. Au yahsulu laka shay'un min at-ta'bi, au utapata jambo katika taab. Au tuwaffaqu fi zawajin, au utawafikishwa katika kuoa. Au la tuwaffaqu, au hutawafikishwa. Haulai yad'una ilma alghaib, hawa wanadai elimu ya siri za Allah. Walghaibu la ya'lamuhu illa Allah, azza wa jalla. Ghaib hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wama yash'uruna ayyana yub'athun. Hakuna anayejua vilivyo mbinguni na vilivyo katika ardhi, ghaib, siri, isipokuwa Allah azza wa jalla. Qala ta'ala, alimul ghaib fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtadha min rasul. Allah yeye ndiye mjuzi wa siri, hadhihirishi ghaibu yake, hamdhihirishi yoyote isipokuwa wale watume aliowaridhia, akawafahamisha mambo ya siri. Mtume sallam amefahamishwa ahwali yaumil qiyama, mambo yatakayotokea siku ya Kiyama, vitisho vya siku ya Kiyama. Mtume ameelezewa, akawaelezea umati wake. Ndio hii illa man irtadha min rasul, isipokuwa mtume aliyemridhia Allah anamfahamisha baadhi ya siri zake. Waqala ta'ala, wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu, ziko kwake Allah funguo za siri, hakuna anayezijua hizo isipokuwa yeye. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu, ziko kwake funguo za siri, ziko kwa Allah funguo za siri zake, hakuna anayezijua isipokuwa yeye. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, anajua yaliyo bara yaliyo baharini. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, hakuna jani lolote la mti linaloanguka isipokuwa Allah analijua. Wala habatin fi dhulumati al-ardi wala ratbin wala yabis illa fi kitabin mubin, hakuna haba, punje yoyote katika giza la ardhi, wala katika ratbi, kilicho majimaji, wala kilichokauka, isipokuwa viko katika kitabu chenye kubainisha kila kitu, al-lawhil mahfudh. Idhan la ya'lamuha illa hu, hakuna anayejua hayo isipokuwa yeye. Hadha hasrun, fala ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hakuna anayejua ghaib, siri, isipokuwa Allah. Hii ndiyo hasr, la ya'lamuha illa hu. Au man atla'ahu Allahu ala shay'in min al-ghaib min rusulihi, hakuna anayejua siri hizo isipokuwa Allah, au mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimuelezea jambo katika siri hizo, min rusulihi, ambao ni mitume wake, liajli maslahati albashar, amewafahamisha hayo mambo hayo kwa ajili ya maslahi ya watu, wa mu'jizati lirrasul, na kwa ajili ya muujiza kwa mtume. Lakin lam ya'lam alghaiba min dhati nafsihi, lakini mtume huyo hajajua siri za Allah kwa dhati ya nafsi yake. Wa innama allamahu lilghaib min ta'limi, alimahu lilghaib min ta'limi llahi lahu, lakini mtume alijua hiyo siri kutokana na mafundisho ya Allah alivyomfundisha. Fala ya'lamu alghaiba illa Allah, hakuna anayejua siri hizo isipokuwa Allah. Idhan faman idda'a ilma alghaib fa innahu yakunu musharikan lillah fima ikhtassa bihi subhana, anayedai kujua siri za Allah huyu anakuwa ni mshirika wa Allah fima ikhtassa bihi subhana, katika mambo ambayo anahusika nayo yeye subhanahu wa ta'ala peke yake. Fayakunu mushrikan, kwa huyu anakuwa ni mshirikina, wa taghutan wa kafiran. Ndio hawa wote hawa munajimun, wapigaji ramli, wachawi, waganga njaa, hawa wote kazi yao ni hiyo, eh? Wewe utakuwa hivi, wewe utakuwa na mali wewe. No, hakuna hapa Mombasa atakayekupata kwa mali. Yeye mwenyewe hana, yeye mwenyewe hana chochote, kanzu za kupasuka pasuka, mchawi huyo. Halafu anatabiria wenzake, wewe utakuwa tajiri mkubwa hapa. Hao watu wanaokwenda kule nao pia hawana akili ha? Hawana akili, ni wajinga, na wajinga ndio wali wao, si ndio? Wajinga ndio wali wao. Atakwambiaje mtu wewe utakuwa tajiri na yeye mwenyewe huyo hajakuwa tajiri, huyo mchawi? Idhan faman iddaa ilma alghaib Fa innahu yakunu musharikan lillah fima ikhtassa bihi subhana, anayedai kujua siri za Allah huyo anakuwa anashirikiana na Allah katika mambo ambayo Allah anahusika nayo peke yake. Fayakunu mushrikan, mtu huyo anakuwa ni mshirikina, wa taghutan, na anakuwa ni taghut, wa kafira. Wa hadha min a'dhami anwa'i riddati fil Islam. Hii ni katika sampuli kubwa ya kutoka mtu katika Uislamu, jambo hili la uchawi na upigaji ramli na mengineyo ni ridda, ni mtu kujitoa mwenyewe katika Uislamu kwa kujivika mambo hayo ambayo hastahiki nayo. Kadhalik waman hakama bighairi ma anzala Allah, anayehukumu kwa isiyokuwa hukumu aliyoiteremsha Allah pia ni katika tawaghit. Waman hakama bighairi ma anzala Allah, anayehukumu kwa isiyokuwa hukumu aliyoiteremsha Allah. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, al-khamisu man hakama bighairi ma anzala Allah, tawaghuti watano ni aliyehukumu kwa hukumu asiyoiteremsha Allah, huyu pia ni katika tawaghit. Wadaliluhu qawluhu ta'ala yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bihi, wanataka kuhukumiana kwenye taghut wakati wameamrishwa kukufuru taghut. Falladhi yahkumu bighairi ma anzala Allah mustahillan lidhalika yakunu taghuta, anayehukumu hukumu asiyoiteremsha Allah hali ya kuhalalisha hilo, huyu ndio anakuwa ni taghut. Falladhi yahkumu bighairi ma anzala Allah mustahillan lidhalik yakunu taghutan, anayehukumu kwa hukumu asiyoiteremsha Allah hali ya kuhalalisha hilo, hadha yakunu taghutan. Lakini kwa sharti hii, kwa sharti ya kuhalalisha hilo, sawa eh? Kwa sharti ya kwamba anahalalisha hilo, huyu ndio anakuwa ni taghut. Lakini akihukumu kwa isiyokuwa hukumu ya Allah kwa ajili ya dunia, anajua kwamba hukumu ya Allah ndiyo hukumu ya sawa, ndiyo hukumu ya haki, hiyo anayohukumu ni ya batil, huyu hawi ni katika ridda, hali jambo hili ni katika kutoka katika dini, sababu yeye anafuata tumbo lake na maslahi ya nafsi yake, lakini anajua kwamba hukumu ya Allah ndiyo haki. Huyu hatoki katika dini, bali ni katika madhambi makubwa, anatakiwa atubie kwa Allah kwa hukumu hiyo aliyohukumu, na anajua kwamba si hukumu ya Allah. Tumefahamu? Waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul fasiqun, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akifasiri aya hizi ndiye anayesema hivi kwamba huyu ni aliyehukumu kwa kuona kwamba hukumu hii ya asiyekuwa Allah ndiyo sawa, hukumu ya Allah ni batil, huyu ndo anakuwa ni katika kafirun. Wanielewa? Hizi hukumu za kidunia, hukumu za kidunia hizi wanazohukumu si hukumu za Allah. Sasa wakiitakidi kwamba hukumu hizi za kidunia walizoziweka wao ndio za haki, hukumu ya Allah ni batil, hao ni makafiri. Ndio aya hizi zinawaingia. Lakini kama hawaamini hivyo, wanaamini kwamba hukumu ya Allah ni ya haki, wao wanahukumu kinyume kwa sababu ya maslahi yao. Hapa haingii katika ridda, hatoki katika dini, lakini ni madhambi makubwa, lazima atubie kwa Allah. Mwanielewa? Sifasiri kikhawarij. Makhawarij ndio wanaofasiri hivi Waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, ni makafiri, ukafiri unaotoa katika dini. La, sio hivyo. Na ndio maana makhawarij wanawakufurisha viongozi wote wa Kiislamu. Viongozi wote wa Kiislamu ni makafiri. Hii ni hukumu ya kikhawarij. Qala Sheikh hafidhahullah, Sheikh Al-Fawzan, walladhi yaqulu innahu yajuzu an yatahakama ila al-qanun au ila al-awaidi fi al-jahiliya au awaidi al-qabail wal-badiya wa yatruku ash-shar'a Yaqulu hadha halalun au hadha yusawi ma anzala Allah, fa idha qala innahu ahsanu mimma anzala Allah au yusawi ma anzala Allah au qala innahu halalun faqat wa lam yaqul innahu yusawi wala afdal, qala hadha qala halalun jaiz, hadha yu'tabaru taghuta wa hadha binassi alquran. Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah anasema anayesema kwamba inajuzu kuhukumiana kwenye kanuni za kidunia au inajuzu kuhukumiana kwa wale wakubwa wa kijahilia au wakubwa wa kikabila. Hawaidi alqabail, kila kabila lina wakubwa wao, ikitokea jambo wanakwenda kuhukumiana kwao, ndio awaidi alqabail walbadia. Wayatruku shara, wanawacha sheria, wanawacha hukumu za kisheria, wanakwenda kwa hao wakubwa wao wa kigabail. Yaqulu hadha halalun au hadha yusawi ma anzala Allah, anasema hii ni halali au ni sawa na vile hukumu aliyoiteremsha Allah. Fa idha qala innahu ahsanu mimma anzala Allah, akisema kwamba hii hukumu hii ya kidunia ni nzuri sana kuliko hukumu aliyoiteremsha Allah, au yusawi ma anzala Allah, au ni sawa na vile alivyoteremsha Allah, au qala innahu halalun faqat, au alisema ni halali tu, walam yaqul innahu yusawi wala afdal, alisema ni halali peke yake, hajasema ni sawa na Qur'ani au ni bora kuliko Qur'ani. Qala halalun jaizun, hadha yu'tabaru taghuta, huyu pia anazingatiwa ni taghut. Wa hadha binassi alquran, qala ta'ala yuriduna an yatahakamu ila taghut wa qad umiru an yakfuru bih, wanataka kuhukumiana kwenye taghut na hali wameamrishwa kukufuru taghut. Summiya taghutan li'annahu tajawaza haddahu, ameitwa taghut kwa sababu amekiuka ule mpaka wake. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, amma man hakama bighairi ma anzala Allah wa huwa yaqra'u anna ma anzala Allah yuqirru wa huwa yuqirru anna ma anzala Allah huwa alwajibu littiba' wal haqq wa anna ghayrahu batil wa annahu yahkumu bibatil fahadha yu'tabaru kafiran al-kufra al-asghara alladhi la yukhriju min al-milla. Ama anayehukumu hukumu asiyoiteremsha Allah na anakiri na kukubali kwamba hukumu aliyoiteremsha Allah ndiyo iliyowajibu kuifuata na ndiyo haki, na kwamba isiyokuwa hukumu ya Allah ni batil, anakiri hivyo. Wa annahu yahkumu bibatil, na kwamba yeye anahukumu batil, anawacha haki. Fahadha yu'tabaru kafiran al-kufra al-asghara alladhi la yukhriju min milla, huyu anahukumiwa, anazingatiwa ni kafiri, ukafiri mdogo usiomtoa katika dini. Umeelewa eh? Hadha kufrun duna kufrin, ni katika madhambi makubwa, anatakiwa atubie haraka haraka, sababu anajua, anakiri kwamba hukumu ya Allah ndiyo ya haki, lakini amehukumu kwa ajili ya dunia tu. Huyu anatakiwa haraka haraka atubie. Ndio anasema lakinahu ala khatarin adhim, lakini yuko katika hatari kubwa. Ala tariqin qad yasilu bihi ila alkufri almukhrij min almilla, yuko katika njia ambayo huenda ikamfikisha kwenye ukafiri utakaomtoa katika dini. Idha tasahala fi hadha al-amri, akifanya tasahul katika jambo hili. Wa amma man hakama bighairi ma anzala Allah min ghairi ta'ammud au an ghairi ta'ammud, ama mtu aliyehukumu isiyokuwa hukumu aliyoiteremsha Allah bila kukusudia, bal an ijtihad, alijitahidi akahukumu vingine kinyume cha hukumu ya Allah. Wa huwa min ahli alijtihadi min alfuqaha, na yeye ni katika watu wa kujitahidi katika maulama wa fiqh. Wajtahada, akajitahidi, walakin lam yusib hukma Allah, alijitahidi lakini hakupatia hukumu ya Allah. Wa akhtaa fi ijtihadihi, akakosea katika ijtihadi yake. Fahadha maghfurun lahu, huyu ni mwenye kusamehewa. Qala sallallahu alayhi wasallam, idha hakama alhakimu fajtahada thumma asab falahu ajrani Wa idha hakama fajtahada thumma akhta falahu ajrun, hakimu akihukumu akajitahidi katika hukumu yake kisha akapatia, falahu ajrani, huyu ana malipo mara mbili, malipo ya kujitahidi, malipo ya kupatia. Lakini wa idha hakama fajtahada thumma akhtaa, akihukumu akajitahidi kisha akakosea hukumu, falahu ajrun, bado ana thawabu za kujitahidi, wala hana madhambi ya kukosea, hana madhambi ya kukosea, ana thawabu za jitihadi yake. Liannahu lam yataammad alkhata'a wa huwa yuridu alhaqa, sababu yeye hajakusudia kukosea na hali yeye anataka haki. Wa yuridu muwafaqata hukmi llahi azza wa jalla, yeye anakusudia kuwafiki hukmu ya Allah azza wa jalla, lakinahu lam yuwaffaq, lakini hajawafikishwa kupatia hiyo hukumu ya Allah. Fahadha yu'tabaru ma'dhuran wa ma'jura, huwa anazingatiwa ni mwenye kupewa udhuru na ni mwenye kulipwa kwa jitihadi yake. Walakin la yajuzu ittiba'uhu ala alkhata, lakini haifai kumfuata juu ya kukosea. Anayekosea hafuati kwa kosa lake, hata akiwa mwana wa chuoni. Mwana wa chuoni si anakosea mara nyingine pia. Sasa huwezi ukamfuata kwa kukosea kwake, sababu ni mwana wa chuoni ndio wamfuata hata kama amekosea. La, Uislamu hausemi hivyo. Uislamu hausemi hivyo. Idhan walakin la yajuzu ittiba'uhu ala alkhata, la yajuzu lana an nattabi'ahu ala alkhata, haifai kwetu kumfuata huyu kwa kukosea kwake, haifai. Tunatakiwa tufuate haki. Sasa ameipatia haki vizuri, ameikosea haki, tunafuata wengine ambao wameipatia haki, yeye tunamwacha nyuma. Wa min hadha ijtihadatu alfuqaha allati akhtau fiha, ni katika hili pia juhudi za mafuqaha, maulama wa fiqi waliokosea katika juhudi zao hizo, au ijtihadati alqudha fi almahakim, au juhudi za makadhi katika mahakama hizi, idha ijtahadu, wakijitahidi, wabadhalu wus'ahum fi talabi alwusuli ila alhaqi, wakatoa uwezo wao katika kutaka kufikia kwenye haki, walakin lam yuwaffaqu, lakini hawakuwafikishwa kuipatia haki, fakhata'uhum maghfurun, kosa lao hilo linasamehewa, lakini hawafuati, yani hawafuati kwa hilo kosa walilokosea.
Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.